Sasa tukaingia kwenye Karina, tukaenda boda. Kufika boda walizuia mimi nikafika boda mimi nikawa niko kwenye Karina ile na Profesa Wajackoyah akawa ameshafika, amefika pale boda. Nikamwambia mke wangu akikuuliza watoto wanakwenda wapi, waambie wanakwenda Peponi, shule ya ile international school, ama wanakwenda Brock wherever. Na mimi nikawa nimeshaongea na watu wa Kenya kama ingetafuta confirmation ya Peponi, tayari hizo communication nilikuwa nimeshaziweka sawa sawa. Kufika pale wakasema, wakashika passport ya mke wangu na watoto, wakamuuliza wewe ni Mama Lema? Akasema eh. Akasema Lema yuko wapi? Ndio akamwambia Lema amerudi Arusha, sisi tunakwenda peleka watoto kwenda kufanya interview shule. Akasema hapana, Lema yuko Arusha, yuko ile Karina pale, kamwite. Mke wangu anipigia simu akaniambia Godbless wamekuona, wanakuita. Nikaenda. Akaniambia Mheshimiwa Lema, familia yako inakwenda wapi? Nikamwambia inakwenda Nairobi. Nikamwambia hilo swali ni muhimu kuniuliza swali la kipuuzi kama hilo. Nikamwambia wanakwenda Nairobi. Wakaniambia wewe unakwenda wapi? Huku kama wananipapasa kama labda na passport ama nini. Nikamwambia mimi nimewasindikiza, mimi narudi Tanzania. Nikamwambia kwani mimi ni nani nchi tena? Mimi sio mbunge, sio nani. Mimi ni nani kwamba mnakuwa sensitive sana? Mimi nani katika nchi kwamba nataka kutoka, watu wangu, familia yangu nataka kutoka, mnakuwa sensitive. Wakaniambia ngoja kidogo. Walikaa pale migration masaa 5 au 4 bila maamuzi kufanyika, hadi Profesa Wajackoyah akaenda upande wa Kenya. Sasa alivyoenda upande wa Kenya akawa na complain, akifikiri ni upande wa Kenya, na nikawa nimeshamwambia familia yangu inazuiwa. Baadaye wakasema tunasubiri maelekezo kutoka kwa commissioner wa migration, commissioner migration.
Sawa, Godbless, twende haraka kwa sababu muda unakwenda. Kifupi ni kwamba Profesa Wajackoyah amekusaidia ukavuka.
Wakasema ndio nikavuka.
Ndio.
Na nilivyovuka kituo beria nilivyovuka tu nikamwambia mke wangu akaniambia wamesema yako majina matano amruhusiwi kuvuka, yasema alikuwa matatu yameongezwa mawili. Nikamwambia basi mimi sirudi Arusha, naondoka na Profesa Wajackoyah. Kwa hiyo kuna ushindani pale, akasema watakukamata, wamepiga hii gari picha, mimi nimewaona. Nikamwambia tunaondoka. Then niliamua kuondoka. Station ya kwanza ya polisi wakasimamisha gari, polisi wa Kenya wakachungulia ndani, wakasema nendeni. Tulivyofika Bisili sasa, small town kabla ya Kajiado, tulisimamishwa na special force ya Kenya wanaitwa Reke, pamoja na polisi walikuwa wameblock barabara. Tukashushwa, tumeweka mikono juu, wakasema wamepata classified information kwamba kuna mtu alikuwa anataka kupindua nchi, anakimbia nchi. Jenerali, hiyo sentence ilikuwa ngumu sana kwa familia yangu. Nafikiri ningempoteza mke mimi pale siku hiyo. Wajackoyah akasema no, huyu ni mwanasiasa wa opposition, ni activist wa human rights, ana ugomvi na Magufuli na ana seek asylum, na tunaomba tu enter asylum now kwa sababu yeye ni mwanasheria na wa haki za binadamu na masuala ya migration law. Sasa tukapeleka kituo cha polisi cha Bisili, wakasema tunasubiri reinforcement kutoka Kajiado, watakuja. Sisi tumeambiwa kazi yetu ni kuarrest. Walikaa pale kwa muda, wakatuchukua wakatupeleka kituo cha Kajiado pale. Sasa Kajiado pale ndio ilianza sasa pale simu zinaita, nasikia redio za polisi pale, polisi wa Tanzania na polisi wa Kenya. Mama mmoja hostess alikuwa anaongea na kutoka Tanzania, anasema mleteni, mumpitishe ile njia ya nyuma, msimpitishe mbele. Mimi nikamwambia mtapeleka maiti, lakini sio mwili wangu. Yalianza majibishano pale makubwa sana. Wajackoyah alifikiria usiku ule haraka haraka sana.
Twende haraka kwa sababu muda tulionao umebaki dakika 10 tu.
Ndio sasa kulikuwa na mabishano makubwa sana pale, ndio wakasema kwamba Nairobi kimekaa kikao. Nairobi kimekaa kikao cha nafikiri cha NISI Kenya na pamoja na watu intelligence na DPP na DCI na nani. Wakati huo communications zilikuwa zinafanya kati ya deputy ya polisi msaidizi wa IGP Kenya. Kwa wasema bana, huyu leo atalala hapa mpaka kesho asubuhi Nairobi wanakutana viongozi wakuu, tutapata jibu lake. Lakini ukweli ni kwamba pressure ya social media Kenya, ya wanaharakati Amnesty International, balozi mbalimbali ambazo ziliintervene Kenya, pamoja na wanasiasa, uhuru wa vyombo vya habari, pamoja na Wajackoyah vile vile alienda kufaili kesi mahakamani, nafikiri Machakos High Court, ya kutaka ile beto ihamie mahakamani.
Basi baadaye watu wa NIS, usalama wa Kenya, walikuja tukafanya nayo in conversation kesho. Naruka jenerali kwa sababu ya muda.
Ndio.
Ndipo nilipoelekea, waliruhusu. Baada ya kesho yake mchana DPP wa Kenya haja alipiga simu akasema tumemaliza kikao, nimemwambia kwamba huyu mtu awezi kurudi kwenye mikono ya Magufuli, huyu mtu ni innocent na lazima Kenya impe protection. Kama Kenya wamtaki, Kenya watoe siku za huyu mtu kukaa hapa aweze kuondoka. Walipewa masharti ya kukaa Kenya pamoja na protection, na nikapewa na asylum ya miezi 6 na nikawekwa mahali, lakini nikaambiwa nisitumie social media ama kitu chochote wala nisifanye kitu chochote. Lakini nafikiri Kenya ikatoa sasa taarifa, ikaomba hizi international community kwamba mimi nisikae pale kwa sababu kwa kama inaleta ugomvi kati ya serikali ya Kenya na serikali ya Tanzania. Ndipo sasa zilipokuja ofa za nchi kuniprotect, na ndipo ambapo sasa tulipanda ndege moja kwa moja tukaja Canada. Kwa hiyo Canada nimekuja jenerali, mimi ni Mchaga, nimejichanganya kwenye mambo mengi sana, sioni kama muda unatosha, lakini haikuwa rahisi sana, haikuwa rahisi sana, lakini wanasema tough time never last but tough people do. Kwa msingi huo basi tumeweza kuafford na kuweza kupigana na nyakati mpya tulizokutana nazo, na naamini naendelea vizuri. Na baada ya kifo cha Magufuli sasa mimi nilitafuta viongozi wakuu wa nchi, nilitext na Mheshimiwa Pinda, lakini nilimtafuta Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete mwenyewe nikampigia simu. Ilikuwa ni sama ile baada ya Magufuli kufariki, tunakwenda kwenye sama huku, nilimwambia Mheshimiwa Kikwete, ninaona kuna uongozi mpya na nilikuwa ninaomba unisaidie, nina kesi nyingi ambazo nilifunguliwa za uongo, sitaki zifutwe, lakini nataka tu haki mahakamani na zile zilizoko polisi ziondolewe, lakini maisha yangu nikiwa guarantee atakuwa salama, niko tayari kurudi. Akaniambia uko tayari kurudi Tanzania lini? Nikamwambia niko tayari kurudi Tanzania jana. Sasa baada ya hapo, wakati na mimi nilikuwa nafikiria nitarudi Tanzania, tunajadili na Lissu, mwenyekiti alipata yale matatizo wakati wa utawala wa Samia, ikaongeza hofu tena kubwa sana. Ilikuwa ni nyakati ngumu sana kwetu jenerali, nyakati ngumu sana. Nilianza kujiona kwamba sitakaa nirudi nyumbani pengine. Sasa baadaye mwenyekiti ametoka, yameanza haya mazungumzo. Wakati huo mimi kesi zilizokuwa high court zote walizifuta. Nilikuwa nimeondoka, nafikiri nilikuwa na kesi karibu 4 mahakamani, walizifuta. Kuna namna ambavyo polisi walikuwa wametufanyizia. Niliweza wakati huo kuongea na Simon Sirro nikiwa hapa, ali release baadhi ya vitu vyetu na akaniambia, bana wewe njoo sasa hivi tunaelekea tunakwenda vizuri. Sasa baadaye mwenyekiti walipoanza haya maridhiano na kesi zikawa zinafutwa, kwa sababu mimi ni mjumbe wa kamati kuu, napata taarifa kule, na tuliongea na Lissu nikasema sasa tunaweza tukafanya uamuzi wa kwenda nyumbani, lakini kwa akili, kwenda nyumbani kwa akili sana, kwa sababu nakuja nyumbani nikijua kwamba waliompiga Lissu risasi hawajakamatwa. Narudi nyumbani nikijua kwamba Ben Saanane hajapatikana. Narudi nyumbani nikijua kwamba Azory Gwanda hajapatikana. Lakini nachukua riski kwa sababu nimeona element za mazungumzo ya maridhiano. Nachukua riski kwa sababu ninafikiria kwamba pengine utawala wa Rais Samia unaweza ukajua msingi wa kujali haki zaidi na kuwa na upendo zaidi. Kwa hiyo nachukua riski sio kwa sababu nchi ni salama sana kupita kiasi. Nachukua riski kwa sababu nimeona kwamba mazungumzo yameanza. Mwenyekiti alikuwa jela akaachiwa kutoka jela. Nimeona kesi za viongozi wenzetu wengi wameachiwa. Watu wetu walikuwa wamefungwa, walikuwa ni maelfu, walikuwa wafungwa maisha, wamefungwa miaka 30. Nimeona wameachiwa. Kwa hiyo ninaona kama ni good gestures, na mimi nimewamisi wazazi muda mrefu na ndio sababu narudi nyumbani.
Sawa. Sawa, na kuharakisha kwa sababu muda wa Zoom unakimbia sana, na nitaka nijue tu kwamba una timeline ya kurudi nyumbani na lini unatarajia kurejea nyumbani na utafikia wapi?
Mimi sitafika Tanzania na Ethiopian Airlines siku ya Jumatano, kwa sababu naondoka Toronto Jumanne na Ethiopian Airlines Jumanne na wiki inayokuja, alafu nitafika mchana kuanzia saa 5 mpaka saa 6 uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro.
Aha. Itakuwa ni tarehe ngapi hiyo?
Tarehe 1 ndo nitafika uwanja wa kimataifa wa Kilimanjaro tarehe 1 mwezi wa 3 kuanzia saa 5 mpaka saa 6 mchana, na watu ndo ndugu, marafiki, jamaa na viongozi wenzangu wakiongozwa na mwenyekiti wetu watakuwa pale.
Sawa.
Na baadaye tutaelekea katika mkutano wa hadhara ambapo nafikiri nitapata nafasi ya kueleza mambo mengi sana, sidhani kama muda unatosha, ambao utafanyika Arusha mjini. Then nitapanga ratiba sasa ya kusalimia ndugu jamaa na marafiki baada ya masuala ya kisiasa.
Sawa, utakuja na familia yako?
Hapana, familia itabaki kwanza, nije nipige rangi nyumba na kusoma ramani vizuri.
Sawa sawa. Na ukishamaliza mikutano ya kwanza hiyo, nadhani utakwenda kwenye mkutano wa hadhara Arusha.
Ndiyo.
Utafanya nini?
Kutakuwa sijawepo kwenye kanda ya kaskazini. Mimi ni mwenyekiti wa kanda ya kaskazini. Sijawepo kwenye kanda ya kaskazini kwa miaka miwili na kwa miaka miwili karibu itakuwa na miezi 4 sasa, na niliwaachia majukumu sana watu.
Sawa
Kwa hiyo nitafanya vikao vya ndani, nitazunguka kanda nzima kuimarisha chama na vile vile kushare more ideas ya na mkakati zaidi ya kushindana, pia kwa sababu ya exposure pia ambayo nimeipata hapa kwenye corridor ambazo nimezichungulia.
sawa. Kwa hiyo utakuwa unajiandaa kwa ajili ya uchaguzi. Kwanza siasa, lazima ufanye siasa sasa hivi, lakini uchaguzi unaanza mwaka kesho. Umejipanga vipi?
Ndio, ninataka niandae kanda yangu kuwa kanda bora kuliko kanda yoyote katika kanda za chama chetu, na nataka kuwa na hiyo competition kwamba nitaiandaa kanda yangu kuwa kanda bora sana, na maana yake kila jimbo liweze kupata mbunge bora, kila kata iweze kupata diwani, na kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa vile vile kuamsha ari na mori ya katiba mpya iendelee kuwa sensitive, na kwamba tunaweza tukawa na uchaguzi huru kama tutakuwa na katiba ambayo inawapa wananchi mamlaka na sio watawala mamlaka. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuongea, lakini nafikiri wajibu wangu mkubwa vile kwa kanda yangu ni kusensitize na kutoa elimu ya uraia juu ya mchakato wa katiba mpya ambao watu wengi tumekuwa tukipigania, nikiona kama ndio msingi wa utawala bora kuliko hata mamlaka yetu ya kuwa bunge ndani ya bunge wakati katiba ni hii.